Qur'an. Nyie wavivu wa kusoma Qur'an. Billahi. Billahi, yani kinachoangusha nyie wavivu wa kusoma. Amuipi nafasi Qur'ani. Kingi. Amuipi? Mko busy. Hebu uwekee muda Qur'ani yako, muda maalum Hamza, utajishangaa hicho na kuswali. Na nyie hamswali? Antizameni basi tuonane. Nyie hamswali, mnabahatisha. Lakini ile wa iqami swala, qiyamu swala nyie hamna. Yani mara unaswali, mara uswali, mara muwadhaba, kuwa na muwadhaba katika swala. Yani adhuhuri, adhuhuri. Hata kama utachelewa kidogo, lakini hakikisha unaswali adhuhuri, unaswali alasiri, unaswali magharibi, unaswali isha. Piga hivyo, alafu na kila siku soma juzu moja ya msaafu. Ndani ya siku 40 wewe mwenyewe utajiona umegeni. Ukila sana si unajiona umenenepa, na ukifanya hivyo unajiona kabisa umekuwa mzito kielimu. Wewe mwenyewe unakaa sasa, sasa niko vizuri. Unatia irabu mpaka hizi. Wallahi nakwambia. Ha? Hata unatia irabu. Yaani hapo unapata fa'ilu, mafuulu, majururu, unakuwa hivyo. Lakini vitu hivyo ukweli aidiri sawa, wewe usome Qur'ani, wewe uswali vizuri. Yaani usome Qur'ani kabisa na uswali vizuri. Umenifahamu? Unaswali ili mradi. Huwezi kufu. Yaani level hii yangu mimi ufiki. Ufiki. Utabaki tu una mark, piga mark time. Lakini swali, yani kuwa serious katika swala yako na Qur'ani kila siku juzu hii moja. Utajiona nasoro. Yaani mchawi mwenyewe utajiona mchawi, huna kitu kigumu. Lakini kama vitu hivi vimeshuka level na hichi unachokifanya hapa, yani ni sawa sawa na kuchukua maji ukatia kwenye pakacha. Yataingia lakini atamwagika. Lakini ukiswali na kusoma Qur'ani ni kuchukua maji ukatia kwenye chupa. Yanakata miaka 100. Maji ndani ya chupa hayakauki wala hayapungui. Maji ukiweka kwenye sufuria yanapungua. Lakini maji ndani ya chupa, chukua chupa yako kaeke maji, yatakwenda kama maji original yatabaki vile vile. Lakini kama maji ya madawa dawa, zile dawa na ule ukungu wote utakwenda chini, utauona itapiga green chini. Lakini maji kukauka yakauki kwenye chupa. Chupa yenu swala na Qur'ani, zawadi ya bure nawapa hiyo, kama unataka kusoma kweli. Mwenyewe anasema ittaqullaha yuallimkumullah, mcheni Mungu atakufundisheni Mungu. Babu sidiki. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Suratu Tauba aya 119. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, Wakunu ma'as sadiqin, na iweni pamoja na wakweli, iweni pamoja na wakweli. Sawa? Hapa unaweza kuona kama kuna vitu viwili tofauti, kwamba ucha Mungu ni kitu kingine na ukweli ni kitu kama kule ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Maana yake nini? Kwa nini imekuja hivyo? Kwani takwa ni nini na qaulun sadidi ni nini? Takwa ni nini na sidiki ni nini? Ukitaka kuijua hiyo ndo kama kule ilivyokuja katika Qur'ani, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Kwani malaika ni nani? Ruhu nani? Jawabu lake ni nini?
Wote ni malaika. Kwa nini waruhu? Kwa sababu ya adhama ya yule, adhama na sharafu yake. Mungu akubariki hajati. Imeeleweka vizuri? Yaani ndio maana siku hizi hata hawa watu wa habari wanakwenda wakitaka, wakiwa na jambo lao hutafuta concert ya kumpata mtu mashuhuri hivi, atasema na mimi nitakuwepo. Yaani atatangaza tukio sasa, na mimi, kwani we nani? Kuonyesha kwamba mimi pia nitakuwepo. Hilo jambo sio la kawaida. Kwa hiyo kutokana na utukufu wa Jibril kana kwamba ni kiumbe mwingine, sawa? Na kutokana na utukufu na umuhimu wa ukweli kama kitu kingine tofauti na takwa, sawa? Wakisema ittaqullaha, wakati ukweli umo ndani pia umumo, Lakini kutokana na umuhimu wa ukweli, umuhimu wa qawla, waqulu qawlan sadida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kutokana na umuhimu wa ile sidq imekuwa kama ni kitu kingine. Mfano wake tanazalul malaika waruhu fiha.
Dhikri lkhas ba'da al-am kaannahu lirifatihi jinsun akharu mughayirun,
Mpaka nikuguse guse hivi. Hebu maneno ya mbele hayo nimependa.
kaannahu lirifatihi jinsun akharu mughayirun
Kaanahu lirifatihi, kaanahu jinsun akharu,
lirifatihi akharu mughayirun lima.
mughayyiru lima qablahu, tofauti na kilichokuwa kabla yake. Lirifa, li'azama. Umeelewa? Na vitabu vingine wanaongeza vitu. Lirifaati sha'anihi, kaannahu lirifaati sha'anihi jinsun akharu mughayirun lima qablahu. Sawa? Kwa hiyo kitu kama ni kitu kingine, lirifaatihi, kwa sababu ya utukufu wake na ukubwa wake na makana yake na cheo chake. Sawa? Ndio maana inafanana wakati mwingine mtu fulani unaambiwa usikae na watu fulani, lirifatu. Mimi zamani ndo narudi rudi hapa, lakini nasomesha sana kijana kijana tu, hata kanzu sijavaa wakati ule. Sio kana nilikuwa natembea uchi, na suruali navaa na nini, umeelewa? Lakini sijatoka rasmi kwa maana sina suruali hata moja. Nilikuwa napenda kukaa pale mtaa wa Kongo na Tandamti. Kongo, madrasa ya Kadiria ya huyu shekhe wanakujaga hapa kusikizaga Omari. Walikuwa na madrasa yao pale. Huyu jamaa kasoma mpaka Saudia hivyo. Simuona hapa anakuja kusikiza burda. Kwa kina Mgaza, Mungu amrahamu, na wenzio. Sasa ni watu ambao mimi nilikuwa nawapenda wakubwa zangu. Nikishasomesha huku huku sipate maskani, basi nilikuwa nakwenda kukaa pale naongea ongea. Kuna sehemu mchanganyiko. Siku moja kuna mtu kaja kunipiga kibega pale, simjui tena, baba njoo. Nikamwambia bwana, mimi unijui, lakini mimi mzee wako. We pale usikae. Pale usikae pale bwana. Sikumuuliza kwa sikukaa tena, lakini nikawa nishaelewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo lirifaati sha'ni, usikae, usiende. Tumeelewana? Mimi ishatokea sana. Kwa nini nimesema habari ya suruali na shati? Mimi nilikuwa navaa kama babangu, mimi babangu hakuvaa kanzu. Kavaa suruali na shati na akiambiwa hataki. Lakini kwangu mimi ilikuwa kero. Nikitokeza tu hivi mtu, ana wewe bwana, vipi bwana? Kijana kama wewe tu hapo maalimna. Siku moja nilialikwa nikaa na muhadhara Masjid Kiblatain. Nimevaa kanzu tu kama hivi kwa sababu ya muhadhara. Nilipomaliza, si unajua watu wananiamkia mkia sana. Kuna mzee mmoja kakaa pembeni, yani anipi mkono yeye. Alikuwa anasubiri watu wote wamalizike.
Na kweli walipokwisha nikamuona mimi yule mzee ananisubiri. Nikamfuata, kumfuata akanikamata. Akanambia, baba, mimi hunijui, lakini mimi mtu mzima nakuzaa wewe. Nakuomba sasa ukija katika mihadhara kama hivi, vaa japo kizibao. Unaona? Vaa japo sio kwa ajili ya nini, sisi hatukufuati wewe, tunafata ulichokuwa nacho. Haya baba nisamehe. Ndio nikachonga vizibao vingi. Umeelewa vizuri? Kaanahu lirifati sha'nihi jinsun akharu mughayarun lima qablahu. Msalim Mtume Muhammad. Kwa hiyo huwa kikatajwa kitu kikatolewa kingine ndani yake lirifati sha'nihi. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ukweli ushaingia huko kwamba enyi ambao mmeamini mcheni Mungu, manake katika kucha Mungu ukweli pia. Lakini bwana wakunu ma'a sadiqin, kuonyesha ukweli una matukufu yake, una sababu ucha Mungu bila ya ukweli maana yake haupo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu, umeona inavyokuja kule, ittaqullaha waqulu qawlan sadida, ni ukweli bado. Huku wakunu ma'asadiqin, si inaeleweka vizuri? Kwa hiyo ukweli sio kitu kidogo katika ucha Mungu, kitu kikubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, ayazinu almu'min, Muislamu anazini? Sasa wakati yazni, huwa akazini. Ayasriku, ambaye ya wakati yasriku, huwa akaiba. Salam. Ayakdhibu almu'min, Mtume sallallahu la, aongopi, aongopi. Umeona haya mawili yalivyokuwa makubwa? Zina hivi inatokea sometime, muumini akasema sawa, anatokea anakuiba sasa, akabokora vya watu. Je, anaongopa sasa? Haya, hakuna muumini wa kuongopa, hakuna muumini wa aongopi muumini. Yaani uongo unavunja imani ya mtu. Uongo yani usiongope. Unajua maana yake nini? Ikiwa uongo una nafasi hiyo, naam, ikiwa ukweli una nafasi hiyo katika imani ya mtu, anaweza akajidanganya kwa kuzini, anaweza akajidanganya au kumdanganya mtu kwa kuiba. Kwa hiyo ukiweza kujimaintain katika ukweli na kuukimbia urongo, ufanyi dhambi hata moja.
Habsu nafsi ala ma yaktadihi shar'u.
Sema kwa nguvu maneno hayo niyasikie na mimi.
Habsu nafsi ala ma yaktadihi shar'u
Ndio nini huo? Ukweli ni kuifunga nafsi kwa kile kinachohukumuliwa na sheria. Imeeleweka vizuri? Tunasoma kitu kikubwa sana pale. Yaani siri ya madhambi yote ni uongo. Siri ukiangalia ndani yake ni unakaa mbele za watu unajifahamu muumini safi, kumbe mzinifu, we muongo. Unakaa mbele za watu unajifahamu muumini safi, kumbe mwizi, we muongo. Unajiongopea na kutongopea sisi. Ukweli unaua madhambi yote. Kwa sasa namdanganyia nani? Umeeleweka vizuri? Na ndio maana utakuta wazee wa zamani, hususan wale waliotulea sisi, usithubutu kuongopa. Yaani siku utakaoongopa adhabu yake wewe hujapata kuiona duniani. Moto unachomwa, nachukua njukuti zile, najua njukuti. Njukuti Kiswahili cha zamani hicho. Njukuti unazijua? Chelewa zile inatiwa katika moto ile inakolea, afu unatobolewa na inatokea huko.
Au kiwembe unakatwa vidole vyako, unaongopa. Yaani umemwongopea babako au imeshikana huko? Hakuna, kwa sababu tukikuachia pale Mtume Muhammad sasa, unajua tukio la tende na mtoto Kuna mzazi mmoja alikuwa anambembeleza mtoto wake kwa kumpa nini? Akija anafanyaje? Hiyo sijui. Alafu ampi mtoto analia, anampa, kija anaificha ampi. Mtume akaona, anasema hatari kubwa unofanya, ima umpe au japokuwa ni kitoto kichanga kijui kitu usikidanganye. Kisa cha Imam Bukhari, alikuwa anaitafuta hadithi fulani, akaambiwa anayo mtu fulani huko, akaenda mbali akamkuta yule mtu, lakini kitu gani kilichomfanya asipokee hadithi yake? Anawadanganya kuku, wanyama. Kwa nini?
Alikuwa anachunga chakula, kama anampa akamrudisha.
Akaambiwa hanifai, hawezi kuwa na hadithi ya mtume, muongo kiasi hichi, anadanganya wadudu tu kwa manufaa ya mifugo, lakini sasa huyu hufai. Huyu muongo ataongopa sana, waongope hawa. Lakini leo kila unayemuona ili awe mjanja, maana yake awe muongo. Na uongo umepewa majina, unaitwa shule, unaitwa somo, sanaa, uongo. Msanii jamaa, msanii, maana yake muongo huyo. Babu, unanitolea macho, unanielewa? Basi hata ukiiba vipi, umeiba? Nimeiba bwana. Alafu unaiachia sheria ifanye kazi yake, lakini usikimbie kwa ilhali umekuiba, hata mimi sijaiba. Kuwa mkweli. Walidi upo hapo? Sisi tulikuwa hivyo mpaka alhamdulillah, tunashukuru mpaka leo. Ulienda chuoni? Sikwenda. Kwa nini? Unatafuta ukweli wako. Kwa nini unasema ukweli? Uvivu tu. Sawa? Isianze eti ili unaniletea eti mimi, unapijwa. Sawa? Baba hapo unaitwa nani huyo mjukuu wangu huko? Ahmad bin Hamis. Usiongope. Kisa cha Said Abdul Qadir na majambazi mnacho?
Nacho
Unacho? Hebu kielezee. Mimi nishaeleza sana. Tena kwa sababu ndo tunasoma hivi, sio lazima kusoma huko kwenye vitabu. Kisa cha Saidna Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu al-aziz.
Said Abdul Qadir wakati yuko utotoni kidogo ndo anatoka anakwenda Baghdadi kwenda kusoma.
Wakati mdogo
Wakati mama yake anamwaga akamwambia, mwanangu, unakwenda kusia, usiongope. Fanya yote.
Alimpa hela kidogo.
Alimpa pesa akamwambia usiongope,
Wasia wake mkubwa anaopewa Said Abdul Qadir na mama yake,
usiongope.
usiongope.
Basi wakatoka, anaenda safari yake, kufika mbele kwa kutana na Kutaa Turki, yani majambazi wa njiani. Wakasachi watu wote, wakachukua walivyo navyo, wakamsachi yeye, hawajamuona, hawajamkuta na kitu.
Umeru.
Wakamuuliza, wewe huna chochote? Ninacho. Mbona tutania, si tumekusachi hatukuoni na chochote? Njia ninazo, lakini nilipozificha hamjaziona. Azitoe. Akazitoa. Alipozitoa, mbona kwa sababu gani sisi tumekusachi hatujakuona nazo na tumekuuliza ukasema unazo na ukazitoa? Kwa sababu mama yangu ameniambia nisiongope hata siku moja. Kwa wale wakatanabahi, wewe mtoto umetoka wapi? Sijui naye wakaanza kumhoji, mimi Muislamu kama hivi, sitaki kuongopa. Basi wale wakawa sababu ya kuongoka kwa ukweli wa Abdul Qadir.
Said Abdul Qadir anaondoka kutoka kwao, Anakwenda Baghdadi sasa. Mamake alimfungashia mizigo zikiwemo na pesa kiasi kadhaa, angesa dirham 30 au zaidi ya hapo. Katika mambo mengi akaambia, na kuhusia kuwa mkweli mwanangu, usiwe mrongo. Asia akampeleka stendi, akachanganya katika basi na watu wazima wengine, akawakabidhi, jamani, kijana huyo naye anakwenda Baghdadi, mtizameni mdogo. Katikati ile basi likavamiwa na majambazi. Bwa! Kama unavyojua majambazi, ile gengi inakuwa na mkubwa wao. Tumeelewana vizuri? Basi wale mabwana wakivamia wakapiga ambush, mtu anakula ngumi, kofi, anachezea ubapa wa panga, anaulizwa una bei gani? Anasema na 2000, akisachiwa na 80. Umeelewa? 1000. Huyo pigwa mtama, una bei gani? Mimi na 10,000 tu. Akisachiwa anakutwa na laki. Umeelewa? Mpaka akafika kwa Said Abdul Qadir. Mdogo wakamsachi, hana kitu. Una bei gani wewe? Akataja, mimi na dirham 30. Umeelewa? Mbona tuzione sasa? Zipo, nyie endeleeni tu. Amesachi. Kikawa kibishi fulani hivi kidogo katika hilo. Akachukuliwa mpaka kwa mkubwa wa genge. Huyu mtoto nini? Akamwambia, huyo si mnamtafuna tu na siagi tu huyo na nini? Mikwala mikwala ile. Wewe una bei gani? Akataja. Kweli? Mbona tunakusachi? Sasa mamangu alipoziweka hamwezi kuona mpaka nifungue mimi mwenyewe mizigo. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanajua kuficha. Fungua kutoka 30 zile zile. Sasa kwa nini hujatuambia tangu mwanzo? Sasa na hapo kaweka mamangu hizo fedha. Kwa nini watu wazima wote wanasema sema uongo? Sasa mimi mamangu ananiambia songo. Kwa natii amri ya kwani wewe unatoka wapi? Akajielezea story na kwamba ni kitoto kidogo Kiislamu kimetii amri ya nani? Yule mkubwa wa genge alivunja genge siku ile ile na wakaongoka. Nini? Qulil haqqa wa in. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema taharrau sidqa. Umeelewa? Wa in raaitumuhu au kuna riwaya mbili, wa in raaitumuhu halaka au wa in raaitum fihi halaka. Kusudieni ukweli hata kama mkiona nikisema ukweli nitaangamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya ukweli, lianna fihi najah, kwa sababu ndani kuna kuokoka. Usikimbie wewe kifo kwa kuongopa, adhabu kwa kuongopa. Wewe sema ukweli tu. Vipi bwana, umeiba? Bwana mimi nimeiba bwana. Nini? Njaa. Nendeni mkawe kwa kweli. Haya. Watu waongo huko mitaani. Nimeshawahi kumkuta mtu siku moja anatoa mawaidha msikitini, anazungumza mambo mengine, alafu beti ndo aya. Qala Allahu Ta'ala habbat wa dharrati aja karra hamma bi. Acha bwana wewe. Unaongopa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala was-sadiqina was-sadiqat, Wakweli wanaume na wakweli wanawake. Aya ndefu kaichukua kipande tu. Ni kwamba ukweli unatakiwa kote, mume awe mkweli, mke awe. Waqala ta'ala falau sadaqullaha, lau wangesadikisha kumsadikisha Mwenyezi Mungu, la kana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Wa amma al ahadith, na ama hadithi ziko nyingi. Fal awwalu, ya kwanza, an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qal, amesema Mtume, inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ilal birri, unapelekea kwenye wema. Wa innal birra, na hakika wema, yahdi ilal janna, inapelekea peponi.
Wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduku, huwa mkweli, hata yukutaba inda Allahi, mpaka huandikwa kwa Mwenyezi Mungu, siddiqan, ni mkweli. Sawa. Wa innal kadhiba, na hakika urongo, yahdi ila alfujuri, unapelekea kwenye uovu. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduku, ndipo hapo la yak wa innal fujura yahdi ila nari, na hakika uovu upelekea motoni. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yakdhibu, husema sema uongo, hata yukutaba inda Allahi kazzaban, mpaka uandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo ndio mrongo, anapigwa chapa kwa sababu Mungu anakuja huyo, Mungu anaandika, ajua Mungu huyo anakuja. Tunakwenda hadithi ya pili. An Abi Muhammadin al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma qal, anasema hafidhtu min rasulillah, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka, acha linalokutia shaka, ila ma la yaribuka, fanya lisilokutia shaka. Umeelewa eh? Fa inna sidika, hakika ukweli, tumaaninatun, ni kitulizo cha moyo, walkadhiba, na urongo, riba, ni shaka tupu. Yani manake aliposema da ma yaribuka, acha uongo, ila ma la yaribuka, tenda kwenye ukweli, kwa sababu muongo siku zote anakuwa na nini? Na mashaka mashaka hivi, yani uongo hautulii, kwa sababu kwanza ukiwa muongo anatakiwa uwe na hifadhi kubwa kuliko simu. Usisahau ulichokisema. Usisahau utakumbushwa, bwana, si ulisema hivi wewe bwana. Unaanza tena kupanga vitu vingine. Na siku zote mwenye uongo anakuwa na ugonjwa wa kichwa. Kuna baadhi ya watu vichwa viponi mahospitali huko, uongo ule. Kwa sababu kila ukiongopa upiga shoti kwenye utosi. Kila unaposema uongo ujilipua hapa juu ya utosi pa. Kuna kitu kinaitwa nasiyatun, nasia. Ila la Mungu nasiyatun, yani hata wewe jichunguze, Mungu asikujalie, lakini wakati ukiongopa jishike kichwa. Wakati ule unaongopa pale, shika kichwa chako. Utasikia pa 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 hapa kichwani. Pana jinsi kwa uongo mbaya. Yani wakati ukiongopa utosi wako unahitaji. Ukiwa unasema ukweli utosi unatulia. Kwa hiyo kuna watu wanaumwa vichwa hatari mpaka macho yanatoka kwa uongo. Umeelewa bwana? Nakwenda eh? Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Qawluhu yaribuka, neno lake yaribuka, huwa bifathi liyai wa dhammiha, ni kwa fataha ya ye na dhumma yake. Wa maana huna maana yake utruk ma tashuku fi hillihi, acha linalokutia shaka katika uhalali wake. Sawa. Waadil, na elekea, ila ma la tashuku fihi, katika kile kisichokupa shaka, usichokuwa na shaka nacho. Sawa. Athalithu, hadithi ya tatu, an Abi Sufyana Sakhr ibn Harb, bwana jina lake huyo Abi Sufyan, kunia yake, lakini jina lake Jiwe mtoto wa vita. Alafu unaenda kuanzisha naye ugomvi. Majina ya Kiarabu pia yapo nao ya mashaka, ili hapa moja hivi. Sahaba huyo anaitwa Sakhri ibn Jabali bin Jiwe. Simwiti mtoto wangu mmejiwe, namuita Sakhri.
Ipo ile Waswahili kwamba mimi mtoto wangu nitamuita cha usiku. Cha usiku, cha usiku. Mimi nitamuita Laila ndo cha usiku hiyo. Laila ndo cha usiku mzee. Sawa eh? Wewe na dadako ndo cha usiku. Wazalamu cha usiku. Lakini kuna wengine tena wamezidi. Mtoto anaitwa Mapinduzi. Muungano, Jamhuri. Mimi nilisoma na watu hao wote shule. Enzi hizo Nyerere kashika hatamu. Mara mku Muungano, mtu akizaa mtoto Muungano. Sijui Jamhuri ya Muungano, Jamhuri. Mwaka 70 na ngapi Mapinduzi, Mapinduzi. Tano wapo watoto wao. Hivi CCM wapo mtaani watoto wanaitwa CCM. Ani Abi Sufyana Sakhr ibn Harb radhiyallahu anhu fi hadithihi tawili, katika hadithi yake ndefu, fi qissati Hirakla, katika kisa cha mfalme Hirakl. Mnakijua kile mfalme Hirakli, mnamjua? Qala, alisema Hiraklu, alisemaje? Kuwauliza wale waliokuja pale, famadha yaamurukum, anakuamrisheni nini huyo Muhammadi? Sawa, si mmekuja huku kwetu, Muhammadi anakuamrisheni nini? Yani nabii, anakusudia huyo mtume, anakuamrisheni nini huko? Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema, qultu, nikamjibu pale pale yule Hiraklu mfalme ambaye tunajua yeye yuko tofauti na dini yetu, yeye yupo katika dini ya Isa. Yakulu, anasema huyo mtume anasema, katuambia hivi, ubudullaha wahdahu mwabudini Mungu mmoja peke yake, wala tushiriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe na kitu chochote. Waturuku, na acheni, ma yakulu abaukum, wanayosema baba zenu. Wayamuruna bisala, na anatuamrisha kuswali, wasidiki, na ukweli, walafafi, na kujichunga na madhambi, wasilati, na kuunga udugu. Umenielewa? Anatuamrisha hayo. Sasa mashahadi yale ilikuwa kama mtu sio mkweli huwezi kusema hivyo, kwa sababu washakuja kuchongewa, washakuja kukamatwa na huyo mfalme mwenyewe. Yeye katika imani yake, imani ya utatu, waabudullaha wahdahu, unaweza kulisema. Anasema mtume wetu sisi anatuambia tufanye, tuseme hivi kuonyesha ukweli. Sawa? Mnanielewa maana yake hadithi hiyo, eh? Kwamba sisi bwana, huyo mtume wetu anatuambia tumwabudu Mungu mmoja tu asiyokuwa na mwana wala mtoto wala mume wala mke, na tusimshirikishe kabisa. Sawa? Na akatuambia tuache wanaosema baba zetu, wakati bwana mkubwa yote hayo mawili anayo, na anayo sulta ya kuwafanya chochote. Ala, kumbe ndio mtume anasema hivi, ngoja niwachinje nyinyi. Sawa?
Na waliokoka pale,
Waliokoka
sababu walipofika pale wale walikuja walitaka nusra, walikimbilia kule, walitaka nusra. Kisha baadaye Makuraishi wakawatuma watu, nendeni mkawachongee.
wakawatuma watu wakawachongee,
Akasema bwana, hao warudi wametoka na matatizo nyumbani huko.
wanatukana miungu ya baba zao, na eti hao wanasema eti, unajua mtu akitaka kuchangia wanasema eti, wanasema Yesu sio Mungu, hao wanasema hivyo hao. Sasa mimi sitaki chochote mpaka niwasikilize wao wenyewe wanavyosema. Ehe, bwana anaosema huyu kweli? Sasa kweli. Si umeelewa? Anayosema huyu kwamba sisi tumewakimbia hawa wanaabudu masanamu hawa wanaabudu masanamu hawa kweli, na sisi hatufuate wanasema baba zetu kwa sababu upande wa masanamu, na anatuambia Mungu ni mmoja.
Aliwaambia basi kama ni hivyo
La usallimuhum.
wapeni amani, kwa sababu kwani dunia nzima hakuna pa kukimbilia ila kwangu. Kuna kitu amefuata kwangu. Jamaa wale wakafanyaje? Likawashuka ngi. Wakaja tena wakapanga mbinu nyingine ya pili, mnaikumbuka? Kuhusiana na Isa na Musa pia nao wakasema ukweli, wale wakashinda. Nendeni mkawe wa kweli. Uongo katika business, uongo katika dini, uongo katika maisha, sio kabisa. Sawa? Tunaendelea eh? Hadithi ya tano, an Abi Thabitin, imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Thabit. Ya nne, si ndio hiyo hiyo lakini au ingine eh? Wakila, na inasemekana anaitwa Abi Saidi. Sawa hapo bi alal hikaya eh? Alal ilikuwa sawa sawa. Wakila Abu Saidi ndio. Wakila Abil Walidi eh? Jina lake Sahl ibn Hunayf. Wa huwa badriyun, naye ni mmoja katika watu waliopigana vita vya wanaheshima maalum hawa. Radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man sa'ala Allah ta'ala shahada, mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu ushahidi wa vita, umeelewa eh? Bisidqin, kwa ukweli kwamba Mungu nakuomba ya Rab, ya Rab, na mimi nife nikiwa shahidi, lakini bisidqin ballaghahu Allahu manazila shuhada, Mungu atamfikisha daraja za mashahidi yani wa imma ta'ala firashihi, ijapo fia juu ya kitanda chake, ili mradi kaomba ushahada bisidqin. Piga mstari hapo, underline bisidqin. Somo letu ni sidiki eh? Kama Khalid bin al-Walid. Khalid ibn al-Walid anasema nimeshuhudia zaidi ya maaraka 60 au 70 pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameyasema maneno hayo akiwa kitandani katika ugonjwa aliofia nao. Nimeshuhudia na Mtume zaidi ya vita kiasi mwili wangu hauna eneo isipokuwa kuna mchomo wa mkuki au mkato wa panga au mkerezo wa mshale. Sikufa vitani mimi. Wa ana fil firashi yamutu kama yamutu albahima. Umeelewa? Nasikitika leo nipo kitandani na kufa kama anavyokufa mnyama bwana. Mimi nilitaka nikafe kule. Umeelewa vizuri? Unaona watu walikuwa wanapenda vitu hao. Na kweli Khalid bin Walid kabla ya kuwa Muislamu, wakati kule yupo mushirikina, alikuwa mchapakazi mzuri vitani. Hata katika vita vya Uhud yeye ndo alikuja kuchukua mchezo. Inaeleweka kisa hicho? Yesu ndo alizunguka jabali akapanda katika Jabal Rumat, akasema wacheni watashuka wale. Wakishuka yeye kaka pembeni anajua wale watashuka. Alivyokuwa mahiri, wale watashuka. Akajificha na kweli walivyoteremka tukapanda yeye na watu wake. Ya salam. Kimbute kilichotokea hapo hatari yake si ya kawaida. Walipigwa Waislamu. Huyo mtume mwenyewe akachezea ngwara. Alafu akatiwa kwenye shimo. Kama sio Suleimani Al-Faris na Muadh bin Jabal na Suhaibu Rumi, mtume alikuwa anakufa siku hiyo. Suhaibu Ar-Rumi alikuwa ni Mtaliano huyo, mzungu. Umeelewa? Na Salman Al-Farisi alikuwa Mfursi, hakuwa Mwarabu. Wale kwa sababu walikuwa ni mijitu ya vita vita, na ikamuokoa mtume, wakamweka katika bega, wakapasua naye Jabal Uhud kutoka naye upande wa pili. Ipo hiyo sehemu mpaka leo walipomweka, inaitwa Mahalul Istiraha. Mimi nimekwenda pale aktharu min marra. Ukifika hapo mpaka leo harufu ya mtume unaisikia. Pale aliposema vipi wataokoka watu waliompiga mtume wao. Mtume alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya, alilipasua jabal la Uhudi kwa mbele pa, akamuingiza Mtume swalla salam na wale maswahaba wawili, kisha akalifunga nja, akalifungua huko. Umeelewa? Ikawa anakwenda analipasua, akatokea mtaa wa pili. Sasa hivi umetengenezwa msikiti mdogo pale unaitwa Masjidul Istiraha. Omba Mungu uende Madina na mimi nitakuonyesha Masjidul Al-Istiraha upo. Lakini sasa ukiendaenda tu na hizi taasisi zingine hawakupeleki kule, habari hawajui. Wao kila kitu bid'a, shirki. Unawakosesha watu bwana kuongeza imani zao kwa kuona athar. Athar nini? Ikiwa Mwenyezi Mungu anatutaka tukaangalie athari za watu wabaya, je, athari za watu wema? Awalam yahdihim kam ahlakna minal quruni yamshuna fi masakinihim, aya tulosoma jana ya tafsiri pale. Fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana, anasema tembeeni tembeeni ardhini muangalie sehemu za watu wabaya ilimalizika vipi. Anatuamrisha twende kwa watu, je, kwa watu wema, maeneo mema. Basi hata Qur'ani muiangalie mkaijua inatufundisha vipi bwana. Shirki shirki shirkije wakati Mungu atuambia twende maeneo mabaya tukaone mijitu mibaya ilivyomalizika katika Sodoma na Gomora huko. Anatuambia twende kule, ndio tusende Maka na Madina, tusende Turi Saina. Vipi bwana, mbona mnatufanya hatuna akili kiasi hicho? Huku sawa, huku tusende? Anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi. Kisha mbele fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Fasiru fa maanahu endeni, nendeni, fil ardi duniani, fandhuru mkatafute, kaifa kana aqibatul mukadhibin, vipi ilikuwa mwisho watu wabaya. Kwa hiyo nenda katika ile miji ambayo hapa alikuwa anakaa Firauni akaangamizwa, nenda hapa alikuwa anakaa nani akaangamizwa, hii hapa ndio ilikuwa bahari gani sijui Firauni kafa hapa. Nenda kule Bu Said, wanaita Kiarabu wanaita Bu Said, asili yake sasa hivi wazungu wanaita Port Said, ni Bu Said. Pale alipokufa Firauni pale pako mpaka leo bahari ilipopasuka hivi katika mji mmoja Ismailia mbele kidogo. Tumekwenda sisi watu pale. Hapa Firauni jamani kafa hapa, Mungu sasa nenda pale. Na ukitoka pale nenda kama Ramses. Pale kunaitwaje pale? Ndio inaitwa hivyo Ramses. Sehemu moja linaitwa, ukamwone Firauni yupo pale kalala mdomo wazi. Kama unaweza tia konzi kidogo unaendelea shughuli zako. Anasema falyauma nunjika bibadanika litakuna, amna kipande hicho kwenye Qur'an. Leo tunakuokoa mwili wako ili uwe dalili na alama kwa watu waovu watakaokuja baada yake, wakiona wewe sema wewe ulikuwa babu kubwa na leo tumekuweka hivi. Falyauma nunjika, tunakuokoa, tunakuua, alafu tunakuoa bibadanika, utakuja na kiwili chako hicho cha kiozi ngodo. Umeelewa? Wamewekwa pale. Kawekwa yeye na nani, wako kama sita, wale wengine sita wote wako wekwa na madawa wameoza wale. Yeye original yupo kama jiti, hajaoza. Tumemwona ubi macho yetu. Yupo hapo Misri ukenda. Yupo pale. Sawa sawa. Allahu a'lam. Sasa tulikuwa tunazungumza habari za man sa'ala Allahu ta'ala shahada. Maneno haya yamekuja kuelezea kisa cha Khalid ibn al-Walid ni miongoni mwa watu wanaoguswa na hadithi hii, kwa sababu yeye alitamani kufa wapi? Lakini Mungu hakumuua vitani, hakumwandikia kufa vitani, amekufa kitanda. Lakini kwa sababu aliomba sidiki, shahada bisidiki, Mungu amemfikisha manazilu shuhada. Hapa tunarudi katika nini? Mlango wetu wa nia, innamal a'malu. Muislamu idha hamma bi hasana, akilifanya falahu ashara, na ikiwa hakulifanya falahu wahid. Muislamu. Kwa hata wewe omba Mungu akuue hali ya kuwa mwanachuoni, akikuua jahil basi mambo mazuri tu.
Umeelewa? Tunamaliza maliza hadithi moja ndefu kidogo iwe ya mwisho, au mmechoka? Mmechoka? Hadithi ya tano, an Abi Huraira, imepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghaza nabiyyun minal anbiya, alikwenda vitani nabii mmoja miongoni mwa manabii huko nyuma huko. Hadithi ana hadithi ya nani? Mtume. Ghaza nabiyun minal anbiya salawatullahi wasalamuhu alaihim, alikwenda vitani au alipigana vita mtume miongoni mwa mitume, rehema za Mwenyezi Mungu na amani zake ziwashukie wote mitume. Faqala liqaumihi, akawaambia jamaa zake kabla ya kutoka, alisema maneno haya: la yatba'ni, asinifuate mimi, rajulun, mtu yoyote, malaka bud'ati mra'atin, aliyooa. Hiyo hapo kuna kinaya Manake malaka bud'a mra'atin, malaka bud'a mra'atin, aliyeoa, neno kwa neno aliyomiliki bud'i ya mwanamke, lakini hiyo neno kwa neno ukilifasiri itakuwa balaa kubwa. Kwa hiyo malaka bud'a mra'atin, yani asinifuate mtu mwenye mke, wa huwa yuridu, na amekusudia, an yabni biha, sawa, kumjengea, wala ma yabni biha, na hajamjengea. Pia hapo kuna kinaya, umeelewa? Yani asinifuate mtu ambaye kwamba hajatekeleza haki ya unyumba ya mkewe, ndio maana ya hiyo budhi huko. Saha wala la? Imefahamika eh? Lakini imetumia kufanyaje? Kujenga. Hiyo ni tafsida. Kwa hiyo asiingie mtu hapa, asinifate mtu atakayemwacha mkewe na hamu. Sawa? Na hii sana wale vijana wale wa juzi juzi, bado wake zao wana hamu na waume zao, mtu anamlea asinifate. Sawa? Kijana huyo eh? Wala ahadun, wala asinifate yoyote, bana buyutan, aliyojenga nyumba, lam yarfa suqufaha, ambaye bado hajazipaua. Amejenga majumba ambayo bado hajazipaua. Kinaya kingine hicho, umeoa ushaishi na mkeo muda kadha, lakini huna watoto. Tumeelewana eh? Maana tengeza familia kwanza, mwache mkeo, usimwache mkeo bado ambaye ana hamu na wewe, au nyumba ambayo haijapauliwa kwa maana bado hujazaa wewe. Ndio tulivyopokea kwa wazee wetu eh? Kama kuna tafsiri nyingine basi sio mbaya. Sawa. Ukichukua neno kwa neno pia inakuja, ukichukua kwa vinaya pia inafanyaje? Unaweza kusema wa huwa yuridu an yabniya biha, naye anataka kumjengea mkewe nyumba, wala ma yabni biha, na hajamjengea. Haya, sawa. Wala ahadun, wala mwingine ambaye bana buyutan, kishajenga majumba, lakini lam yarfa suqufaha, bado haijakamilika kupandisha mabati yake, manake nyumba bado hujazikamilisha. Neno kwa neno hiyo, kwa vinaya vile nilivyofasiri mwanzo, sawa. Wala ahadun, wala asinifate mtu yoyote, ishtara ghanaman, alionunua mbuzi, au khalifatin, au ngamia wenye mimba. Khalifatin, ngamia wenye mimba, sawa. Jamu khalifa, na huyo ni naqatul hamil, sawa. Asinifuate mtu alionunua mbuzi na kondoo, ndio inaingia kwenye ghanamu eh? Au khalifatin, au alionunua ngamia wajawazito, wa huwa yantadhiru auladaha, ilhali anasubiri watoto wake, anasubiri ngamia wajifaje. Unajua haya mambo matatu kwa nini? Sitaki kufuatwa na watu wenye stress. Mtu uko na mimi vitani anamwaza mkewe, yuko na mimi vitani anawaza majumba yake, yuko na mimi vitani anawaza mifugo yake. Mtu huyo simtaki, namtaka mtu serious.
Niende naye vitani. Kwenda vitani na wazawaza mkeo, baki na mkeo. Piga mabusu huko. Oh, sijui mimi kuna jenga, nenda kakae na majengo yako huko. Oh, si ngamia si ni bwana wewe kakae na vitoto vya ngamia, sisi tunataka huku rijalun. Mnaelewa kitu hapo? Alafu unganisha na kisa cha Saad bin Rabia. Saad, si unajua habari ya Saad bin Rabia eh? Yaani kaoa usiku ule kapata bakti kamwingilia mkewe, Mtume kaita watu, katoka kwenda vitani bila kuoga janaba na akafa kule. Mtume alisemaje kuhusu Saad bin Rabia? Sasa nimewaona malaika 71 wanamuosha Saad bin Rabia, wanamtia maji. Hii dini tamu nyinyi. Tuendelee. Faghaza, basi akaingia vitani yule mtume, kapigana sana. Sawa. Fadana min alqaryati, akakikurubia kijiji kimoja salata alasri, wakati wa swala ya alasiri. Upo yani fi hiyo mansubun binaz'il alkhafidh. Fadana min alqaryati salata, sawa. Nasaka usome na vitu vitu utietie bwana. Fadana min alqaryati fi salati alasri manake Kwa hiyo akakikurubia kijiji kimoja wakati wa swala ya alasiri, au kariban min dhalika, au karibu na ya alasiri. Ikawa sasa hawa watu wa zamani hawa sio kama sisi watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususia yake wakati wa vita unaruhusiwa kupigana huku unafanyaje? Unaswali, sawa. Lakini hawa walikuwa unaacha kupigana unaswali kwanza. Sisi unafanya yote. Hawa ilikuwa hakuna. Ikifika wakati wa swala, inna salata kanat alal mu'minina, hamna kupigana tena, ndio uswali unakula mkuki wa kichwa. Haya, sasa huyu mtume anaendelea na vita katika karibu na kijiji fulani, maana karibu anafungua sasa. Maana zamani watu vita vinapigania nje ya mji, alafu vinakwenda imma kule kwa maadui au huku. Vikija huku maana hao ndio wanafanya sasa, wanashindwa. Vikienda kule wale kule ndio wafanyaje? Imeeleweka vizuri. Kwa hiyo sasa imebaki kidogo washinde alasiri hii hapa. Maana wakiswali hapo tena ushindi haupatikani. Sikiliza mtume huyu. Huyu mtume wa kizamani. Fakala lishamsi, yule mtume akaliangalia jua akaliambia, innaki, wewe jua wewe, maamuratun, umeamrishwa na Mungu kuzama, wa ana maamurun, na mimi nimeamrishwa na Mungu kupigana. Tusiharibiane kazi. Play your part. Tusiharibiane. Kisha akamwambia Mungu, Allahumma, Mungu, ihbisha alaina, lizuie ili lisizame hapa hapa, hamna kutuletea alasiri hapa. Sawa eh? Lakini kabla kumwambia Mungu alielekea jua, bwana, usilete kimbelembele, mimi namaliza kazi yangu sasa hivi. Najua umeamrishwa lazima ufanye, lakini nimekuja hapa mimi sio kwa mipango yangu. Mungu kafaje? Tusiharibiane kazi. Alafu Mungu sikiliza, liambie jamaa yako, Allahumma ihbisaha alaina. Sawa. Fahubisat, likazuiwa jua lile, halikwenda likabaki pale pale, hata fataha Allahu alaihi, mpaka Mungu akampa ushindi yule mtu. Umeelewa? Baada ya kupata ushindi na hiyo inatokea hiyo kwa mtume tunaita nini? Muujiza eh? Kwa wali inaitwa Saidna Umar ibn al-Khattab alimtuma Saidna Amr ibn al-As kuipelekea barua mto Nile. Soma katika kitabu kinaitwa Karamatul Auliya. Saidna Amri ibn al-As alipelekwa Misri na Saidna Umar kama gavana, ndo alopeleka Uislamu kule. Abi Ayyub al-Ansari alikwenda Uturuki, Amr ibn al-As alikwenda wapi? Masri. Ngome zilikuwa ngumu hizo, sisikie mchezo. Huko kulikuwa na wajanja huko. Uislamu uliingia kwa kazi sana.
Amr ibn al-As alipofika kule akakuta mto Naili una desturi, zikifika tarehe fulani za mwaka unajaa ule mto. Ukijaa unamwagika, unafurika mijini, unakuja mpaka katika mashamba ya watu, katika majumba, unavuruga, mafuriko yanaingia mjini. Kati huenda juzi kule Muhoro, mnakumbuka ile? Mnakumbuka mafuriko ya Muhoro? Basi mto Naili ulikuwa una desturi hizo. Sawa sawa. Maji yale hayarudi katika levo yake na kukauka mpaka akamatwe mtoto msichana kigori, afungwe fungwe, atiwe mle baharini. Akishatiwa ndio yale maji yanarudi, watu wanaendelea na maisha. Vitoto vya kike kipindi hicho vinafichwa. Imeenda hiyo mara ya kwanza Saidina Amr ibn al-As kaona, mara ya pili hii kubwa, akarudi Madina kwa Umar ibn al-Khattab. Umar, ye kule bwana nimekuta kituko na ujanja unanisha, na washaniambia sasa wewe si ndio Uislamu sasa. Sasa unaona? Umar akaambia usipate tabu, lete kalamu na karatasi, akaandika maneno, kaandika Kiarabu, mimi nasema Kiswahili. Akaambia naandika hapa, wewe Naili, wewe Naili, wewe, ikiwa hili ni jambo lako, koma ko na kama sio lako, Mungu ambia Naili asiendelee na jambo hili. Sawa? Akampa Amr ibn al-As, nenda nayo hii barua, kakae nayo mpaka likitokea lile tukio, nenda kaitupe mle baharini katika mto Naili. Kakaa nayo mwaka mzima, na inasemekana tukio lilichelewa mwaka huo. Lilivyokuja akakumbuka kwenye kibubu chake, akatoa kile karatasi, akaenda juu pale mto Naili, akasema msitupe mtoto, anatupa ujumbe kutoka kwa Umar ibn al-Khattab. Barua hii kaiandikia mto. Wewe unaandika barua kuandikia watu hawaelewi, mwenzio kaiandikia maji. Wa maji yalidodomea yote na halijarudia tukio lile haba jana mpaka leo. Kaeni tu hapo, haijatokea. Hakufunga na koki wala nini, karatasi kaandika Naili, acha ujinga wako, ushenzi, unasikia? Mimi Umar tena kaanza min Umar bin al-Khattab ila Naili, address hiyo, min Umara ila Naili Misr, andika ila Naili Misra, min Umara ila Naili Misra. Nenda katupe. Sawa bwana, mwanangu usiogope, mambo madogo tu haya. Sawa? Haya, tunakwenda basi. Allahumma hbisha alaina fahubisat hatta fataha Allahu alaihi, mpaka Mungu akampa ushindi. Fajamaa alghanaima, akakusanya ngawira. Ngawira ni zile mali za kivita zilizoachwa na kutupwa na maadui baada ya kukimbia, akazichukua zile. Sasa zamani wenzetu ilikuwa ngawira za vita ni haramu, yani zile mali zilizoachwa na maadui ni wanaambiwa wanazikusanya sehemu ya wazi, kisha Mungu analeta moto unazila zote. Ndio ilikuwa hivyo zamani. Sisi ngawira ni halali, mkubwa wetu atatugawia, zitakusanywa zote, alafu mkubwa atatugawia sisi maamiri jeshi. Sawa? Hawa ilikuwa hawaruhusiwi, ndio yale tuliosema juzi pale darasani. Itikadi ni ile ile, la ilaha, isipokuwa sheria huwa ikaenda na kubadilika. Sawa? Basi fajaat, ukaja ule moto, yani nar, anakusudia moto, litaakulaha, ili uzile zile ngawira, falam tat'amha, haukuzila. Moto uliwaka, lakini ngawira zile asifanyaje? Hazikuungua. Tukio kwa mara ya kwanza inatokea hivyo. Fakala, akasema Mtume, inna fikum ghulula, inna fikum ghulula. Sawa. Miongoni, hakika miongoni mwenu kuna khiana, yani kuna mtu kaiba hizi, kuna baadhi ya mtu kaiba ngawira, kaficha, kuna moja haijaja hapa.
Inna fikum, kuna khiana. Ghulul ni khiana, eh? Kuna wizi hapo umefanyika, urongo umefanyika, moto umekataa kwa sababu kuna moja imeibwa au mbili au tatu zimeibwa. Sasa nafanya upekuzi. Ndio anasema faliyubayini, anipe mkono, min kulli qabilatin, katika kila kabila, rajulun, mtu mmoja awakilishe wenziwe. Sawa, kwamba Wazaramu aje kiongozi wao anipe mkono, mkono ukiachia hamjaiba huo. Wasambaa hamjaiba, Warangi ta umenasa kwenu kuna wizi. Imeeleweka vizuri? Sasa inna fikum ghulula, kuna nyinyi wanajeshi wangu nyinyi, kuna tukio limefanyika la khiana hapa. Sasa nachunguza mimi ili moto ufanye kazi yake. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulun, sawa eh? Yani falyubayi'ni rajulun min kulli qabila, sawa. Basi kazi ikaanza ya kupeana mikono. Falaziqat yadu rajulin biyadihi, ukanasa mkono wa mtu mmoja kwa mkono wa mtume nge, akasema kwenu. Wizi huko kwenu. Tumeelewana eh? Fakala, akasema Mtume, fikumul ghululu, khiana iko kwenu nyinyi. Sawa. Sasa naanza kuchunguza sasa katika nyinyi nani aliokuiba. Mwanzo ilikuwa kila kabila atoke mtu huyu. Sasa katika kabila la yule mtu mmoja akasema wote nitawapa mikono tumjue. Sawa eh? Basi faliyubayini kabilatuka, na linipe mkono kabila lako sasa lote. Tizama mambo hayo. Anasema mpokezi, falaziqati yadu rajulaini au thalathati biyadihi. Hiyo au hapo ya shakum mina bihadfi au awa bighairi maini. Ule beti unasemaje? Wote
Au la fabitibari
isnadaini bihadfi au awa bighairi maini. Hifadhi hicho kitabu Nuzhatun Nadhar. Au la fa bi'tibari isnadaini. Kwa hapa kuna sanadi mbili, ima kuna riwaya mbili, moja inasema rajulaini, ingine inasema thalatha, au hadithi ni hiyo hiyo moja, lakini shaku ya rawi ajui alisema rajulaini au alisema. Nimeeleweka eh? Ndo au la fa bi'tibari isnadaini. Tunaelewana eh? Faqala, akasema Mtume, fikumul ghululu, kwenu ndio kwenye khiana, nyie wawili au nyie watatu mmeiba nyinyi. Fajau, basi na wazetu walikuwa wakweli, kwa sababu bwana kweli tumeiba. Fajau birasi, wakaleta be ya taadia eh? Wakaleta kichwa, mithli rasi bakaratin, mfano wa kichwa cha ng'ombe, mina dhahabi, cha dhahabu. Kumbe wale maadui walikuja na masanamu ya vichwa vya ng'ombe, lakini vya dhahabu. Jamaa kuona si dhahabu ili bichwa lote hili, wakaficha, wakatilete ngawira, wao hakuileta kule. Fajau, hiyo bei ya nini nimesema? Ya taadia, kwa sababu jaa ni katika afalu alazima na fiili lazima zinataadika. Kwa nini? Lete ushahidi.
بالحذف والتبعيض عن إمالتي
Wa harfi jarrin in thulathi wa ghairahu
وغيره عدد ما تأخر وإن حذفته فلازما يرى.
wa in hadhaftahu. Usisahau mpaka ufe na hizo beti kichwani eh? Mimi nimesoma miaka 40 iliyopita sijasahau. Wewe ukisahau utachekesha. Basi falam fajau bira'sin mithli ra'si baqaratin min adh-dhahabi. Pameeleweka hapo? Wavoleta lile bichwa, kumbe watu watatu au wawili walishirikiana kulipora lile eh? Fawadhaaha, akaliweka katika ngawira wenziwe. Fajaati naru, sasa moto ukaja. Faakalatha, ukazila ngawira zote pamoja na lile bichwa liloibwa. Mbele
Falamma tahalla alghanaim.
falam, hiyo sasa jumla mu'taridha eh? Hiyo haimo kwenye hadithi, lakini wapokezi waliongeza hicho kitu, sawa. Anasema falam tahilla alghanaimu li ahadin qablana, hapa ni neno la mtume hilo, sawa eh?
Hazikuwa halali ngawira kwa yoyote kabla yetu sisi. Hazikuwa halali ngawira kwa yoyote kabla yetu sisi. Falam tahilla alghanaimu li ahadin qablana, hazikuwa halali ngawira kwa yoyote kabla yetu. Thumma ahalla Allahu lana alghanaima, sawa. Kisha akatuhalalishia sisi Mwenyezi Mungu ngawira. Mtume anasema lamma raa dha'afana, ipo lamma pale alipoona unyonge wetu sisi ni madhaifu bwana, sisi weziwezi utumo ingekuwa tena ndo hatari, sawa. Wa ajzana, na alipoona kushindwa kwetu, fa ahallaha lana, akatuhalalishia sisi. Muttafaqun alaihi, sawa. Lamma daa Allahu da'ina litaatihi bi akrami rusuli,
Kunna akramal umam
ndio ile inakuja kule lam yamtahinna
hirsan alaina falam nartab
walam nahimi. Busiri anasema maneno hayo, mko sawa? Anamaliza kwa kusema zile khalifatu pale juu, bifathi lkhai lmugama wa kasri lami, manake nini? Jamu khalika, ni jamu ya khalika. Khalika ni ngamia mmoja mwenye mimba. Wa hiya naqatul hamilu, wa hiya naqatu hamilu, wa hiya naqatul hamilu.
alhamilu.
Hadithi ya mwisho anasema Mtume an Abi Khalidin Hakim bin Hizami, sawa. Huyu Khalid Hakim mtoto wa Mkanda, Hizam tena Mkanda, radhiyallahu anhu Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema albayiani, wenye kuuziana wawili, yani mchuuzi na mnunuzi. Albayiani, mchuuzi na bilkhiyari, wanavaana na khiyari, baul mulabasa, wanavaana na khiyari, yani kila mmoja anakuwa na choosing kuendelea na biashara au kutoendelea na malam yatafaraka, muda wa kutofarikiana, yani muda wa kutoachana pale, muda wa kuto, yani tunauza bei gani, kiasi kadhaa, inafikia pale wanabadilishana, basi muda wa kuwa pale pamoja hata hawajaondoka, biashara inaweza ikavunjwa Kiislamu. Sawa sawa, kweli washauziana, lakini wako pamoja, kila mmoja ana hiari ya kuendelea na biashara au kuvunja. Ndo albayiani bil khiyari baul mulabasa, jamaa sawa. Albayiani bil khiyari ma lam yatafarraka fa in sadaqa, wakiambiana ukweli katika biashara zao, wabayana, na wakiwekeana wazi katika biashara zao, burika lahuma, wanabarikiwa wao katika biashara zao, fi bai'ihima, katika biashara yao hiyo. Wa in kadhaba, wakiongopeana, wakatama na wakafichana mapungufu ya ile biashara, Mungu anasema, Mtume anasema muhiqat barakatu bai'ihima, inanyanyuliwa na kuondoshwa baraka kati yao. Kwa biashara zetu za leo zote hazina baraka kwa sababu mnunuzi na muuzaji wote waongo. Wote. Unaenda kununua nazi leo nakwambia ya leo leo hiyo. Kumbe ile nazi tangu itoke Kisiju mfike hapa ina miezi mitatu. Aya, Allahu wa Rasulu. Tumemaliza hapo. Huu mlango mfupi. Basi muda umekwenda sana leo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una.